Hamjambo wote na karibuni Kweli Kweli Ministry. Hii sehemu ya Kweli Kweli Ministry inaitwa KUJUA NENO. Nataka kueleza lengo yetu hapa kwa Kweli Kweli Ministry. Hii ministry iko hapa kufungua neno la Mungu na kuona ukweli wake. Kuona ukweli ndani yake. Siku hizi ni kama watu wengi wanaamini kila kitu wanasikia. Na kusema ukweli, watu wengi wanafundisha uongo. Na shida ingine ni watu wanaamini hawa. Wanataka pesa, wanataka mamlaka, wanataka vitu vingine, alafu wanachafua neno la Mungu na watu wanaamini. Kwa mfano, bila shaka umesikia mambo ya kupanda mbegu. Bila shaka watu wamesikia hii. Tuma pesa kwa hii namba, utapata baraka. Ikiwa kuna ugonjwa, utapata uponyaji. Umesikia hii yote. Hii ni uongo sana na huwezi kupata kwa Biblia. Lengo yangu ni kwenu kuona ukweli wa neno la Mungu na hakuna kitu kingine. Sitaki pesa zenu au sitaki kitu chochote. Niko hapa kusaidia nyinyi kujua neno la Mungu. Lakini ikiwa unaanza kufuata hii mafundisho ya kweli kweli ya kujua neno, kuwa tayari. Kwa sababu utapingwa kuangalia maisha yako na kuuliza maswali ngumu. Ikiwa wewe ni pastor au mwalimu wa neno, itakuwa maswali kama ninahubiri kama ninahubiri kwa sababu gani? Maswali kama mimi ninahubiri vitu hivi kwa sababu kanisa wanataka kusikia ama kwa sababu iko kwa Biblia, kwa sababu ya desturi langu ama vitu vingine kama hii, ama nimefundishwa namna hiyo na sijui njia ingine. Hata ibada yetu, tunafanya vitu vya ibada yetu kwa sababu gani? Ikiwa wewe ni mshiriki wa kanisa, maswali magumu kwako ni tunaabudu kama tunaabudu namna gani? Kwa sababu gani? Desturi ama tumefundishwa namna hiyo ama ni nini? Tunaishi maisha yetu ya Wakristo namna gani? Swali ngumu zaidi ya hii ni mimi ni American Christian, mimi ni Masai Christian, mimi ni kabila ingine Mkristo, ama ni lazima tunakuwa Mkristo ya Marekani, Mkristo ya Masai, Mkristo ya kabila ingine. Ni lazima sisi tunakuwa Wakristo kwanza. Hapa tunataka watu kufanya kila kitu wanafanya, ikiwa ni kuhubiri au ibada yetu au maisha yetu ya Wakristo au kitu kingine, kwa sababu tunaona Bibliani. Na pia unaweza kueleza mtu wakati wanauliza wewe, mimi ninafanya hii ama hii ama hii kwa sababu mlango hii, mstari hii inasema kufanya namna hiyo. Sisi tunataka kuwa watu namna hiyo. Wakristo ni watoto wa Mungu. Mungu ni baba yetu. Ameacha neno lake kwetu. Ni lazima tunatumia. Kila kitu tunajua kuhusu Mungu, kuhusu kanisa, kuhusu wokovu, kuhusu Yesu Kristo, kila kitu tunajua tunapata wapi? Kwa Biblia. Ni muhimu sana, na wakati tunafika mwisho ya maisha haya, hatuwezi kurudi tena na kufanya hii maisha tena. Tunataka kujua neno la Mungu. Ndani yake ni kila kitu. Ndani ya hii ni kila kitu. Sikiliza hizi mistari ya waraka wa pili wa Timotheo, mlango wa pili, mstari wa 16 na 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho Na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwabididisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Hii ni lengo yetu hapa kwa Kweli Kweli Ministry. Kwako mtu wa Mungu, kwako mtu wa Mungu, kujua neno la Mungu wako na kuwa kamili, na kukamilishwa kutenda kila tendo jema. Karibuni sana kwa hii safari. Asanteni sana.